Ulaya. Eh? Dada kule ulifikaje fikaje? Kazi yako ilikufikia vipi?
Unajua mimi nilivyokwenda Uingereza sikuenda kufanya kazi, nimekwenda kusoma. Si nimekwambia nikasoma, nilisoma Uganda alafu shahada yangu ya pili nishafanya kazi hapa Bongo, alafu nikakaa siku nikasema ngoja nikajiongeze kidogo. Kwa hiyo ndo nikaamua nika apply. In fact nikikumbuka nadhani kakaangu ndo aliapply, yeye ndo alikuwa ananishinikiza, hebu njoo usome, njoo kama kawaida.
Kama kawaida yake.
Njoo usome, njoo usome, njoo usome, na nilikuwa naona uvivu. Lakini nikasema haya, sio mbaya, mwaka mmoja tu, acha niende. Kwa hiyo nikapata nafasi, nikaenda nikaomba visa na nini, nikapata. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninakwenda na niliishi Leicester kwa sababu kakaangu alikuwa anaishi Leicester. Kwa hiyo mimi nilisoma Leicester University. Kwa hiyo ndo nikaenda nikasoma. Baada ya mwaka nishamaliza, nasubiri graduation. Nikasema kwa kuwa mimi nafanya mambo ya habari na BBC iko hapa UK, kwa nini siombe angalau attachment au field, unajua zile wiki moja hivi. Kwa hiyo nikapiga tu simu, nikajiintroduce, mimi fulani fulani, nimetokea Tanzania, ni mwandishi wa habari, nilikuwa naomba angalau ka wiki kamoja naongea na bosi hapo. Akaniambia nataka wiki moja au mbili. Nikamwambia hala, mbili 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 itafaa mbili.
Mbili nzuri.
Akaniambia basi njoo. Siku ya pili nikaenda London, nilikuwa na ndugu yangu anaishi London, nikaenda nikakaa nao wiki mbili. Kwa hiyo wakati niko kwenye hiyo attachment au field, walikuwa wametangaza kazi. Na mimi nimeiona, sio kwamba sijaiona, lakini nikasema hawezi kunichukua hawa. Kwa hiyo nikaitizama tu, nikaendelea najua na field yangu wiki mbili, alafu narudi Bongo. Akatokea mmoja kati ya wale kwenye idhaa ya Kiswahili akaniambia hebu jaribu ku apply. Nikamwambia siwezi kupata. Akaniambia omba. Nikapuuza. Siku ya pili mwingine akaniambia, siku ya tatu mwingine akaniambia, nikasema haiwezekani watu watatu waniambie alafu mimi na nini. Akasema hata ukikosa lakini si umejaribu.
Yeah.
Kwa hiyo nika apply. Kwa apply bahati nzuri nikaitwa kufanyiwa usaili.
Yaani utoka chumba hiki ukaingia chumba hiki.
Sitaki mchezo. Na usaili wake sio mchezo. Sijui kama siku hizi bado nafanya hivyo, lakini naweza kuchukua hata siku tatu. Kuna siku ambayo hiyo labda ya kuhojiwa tu na panel, eh? Kuna siku nyingine ya kutafsiri kutoka Kiingereza kwenda Kiswahili, na ni ngumu, watu wanadhani ni rahisi sana. Kuna nyingine ya kusoma.
I can only imagine.
Alafu unajua kuna mambo mengine unatafsiri hata hujui kwa Kiswahili nini. Kwa hiyo yani inakuwa mtihani. Basi mimi nikasema alafu ujue sana habari za today, Afrika Mashariki na Kati, umeelewa, na dunia kwa ujumla.
What's happening today?
Kwa hiyo vitu vingi unatakiwa ujue. Nilisoma, maana sijui nitaulizwa nini. Siasa zingine hata nilikuwa sijui wakati huo. Mbona nilizijua? Kwa hiyo basi, sasa mimi tayari ilikuwa graduation yangu kama leo nikimaliza kesho kesho kutwa mimi na sepa zangu.
Unapaa.
Napigiwa simu, naambiwa umepata kazi. Nimepata. Umepata. Kwa hiyo nikaenda, lakini nilipewa mkataba mwaka mmoja tu. Kwa hiyo baada ule mwaka mmoja ndo akaniambia tumeridhika na kazi yako, tungetaka tuku.
Uendelee kubaki.
Ala, nikasema ala, mwanitaka mie. Nikasema sawa. Kwa hiyo ndo ikabidi nirudi huku kwa sababu kutokana na sheria za kule lazima urudi nyumbani miezi 6, alafu ndo wanakushughulikia sasa, ndo wanakuita rasmi. Kwa hiyo nikaja nikawa ofisi za hapa BBC hapa na Nairobi, nikawa nafanya kipindi cha asubuhi cha Amka na BBC. Kwa hiyo nikakaa miezi mitano tena, nilikuwa naona raha manake niko kwetu. Kwa hiyo nikarudi zangu miezi 6, baada ya ile miezi 6 ndo nikarudi.
Unadhani utajiri wako ni nini?
Kicheko
Kicheko chako na utajiri unalipwa?
ndio utajiri. Silipwi, lakini nahisi inanipa raha. Mara nyingi mimi nina raha hata nikiwa na kitu, lakini ile nikicheka nahisi ndio utajiri wangu. Manake au nataka kwa maana ya pesa.
No, not necessarily.
Mimi nadhani kicheko changu ndio utajiri wangu.
Basi mimi nilikuwa nataka niseme utajiri wako ni sauti yako.
Ala hiyo mashallah.